Karibuni jamani kina mama mkae.
Nilikwambia wewe. Sikukwambia?
Huyo mama huyo.
Naomba niondoke jamani.
Ah.
Nimepigwa kuna kazi inabidi nikafanya.
Uende wapi sasa si wao wanataka kuzungumza na wewe.
Kuhusu nini jamani?
Sasa wao si ndio watasema.
Ayo ongea chapu niondoke.
Mama, unamwona binti alivyo na dharau jamani.
Lazima awe na dharau.
Yaani anamkaribia mume wako utasema mtoto mdogo.
Amejizalilisha mwenyewe.
Kuhusu nini?
Kuchukua vijukuu vyako, si unayaona?
Vijukuu gani? Nini lakini?
Ugomvi hauruhusiwi.
Akae pale bwana, tunaweza tukakuzaa.
Akae wewe nini wewe nakuhusu nini?
Mbona anatuvimbia? Mimi naweza nikakuzaa wewe.
Utamzaa nani? Utamzaa nani wewe?
Unacheka cheka hapo, unacheka nini? Watu tushavuruga hapo, unacheka ni kaa hapo utulie wewe. Kama unampelekesha huyu ni huyu sawa eh? Hi? Babako kabisa unataka kumheshimu na unajibujibu ovyo hapo.
Kwa hiyo wewe, nikuulize swali.
Ndio huyu wewe, ndio huyu mzee.
Nakuuliza wewe, niangalie. Umeniita nini hapa?
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube lakini unapata darasa WhatsApp. Huyu mama unamfahamu vipi?
Mama ni bosi wangu, alafu nilikuwa naye kwenye mahusiano, nipo naye kwenye mahusiano.
Mama, umesikia?
Wewe.
Mheshimu mpenzi wako.
Hapana, sikiliza mpenzi wangu. Wewe hivi huu umri wako unaweza uka mimi na wewe.
Mheshimu mpenzi wako mama.
Mimi mbona unaona nikukosea heshima hivi?
Ukosei heshima.
Unanikosea heshima. Hivi unaona hii Malika huyu si mjukuu wangu mimi?
Huyu sio chizi mama.
Eh?
Huyu
Malika si mjukuu wangu.
Kwani akili
sio chizi.
Eh?
yake mbovu huyo? Si akili mbovu.
Leo sitaki kunichanganya.
Huyu sio chizi.
Tena wewe usinichanganye.
Wewe ndio unatuchanganya.
Usinichanganye kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya.
Wapi?
Unasikia?
Amesababisha wapi?
Hizi vurugu hapa kuja hapa hizi kufanya makelele. Ni yeye.
Amesababishaje?
Wewe naomba kuuliza wewe mtoto wewe. Mimi naweza kuwa na mapenzi na wewe.
Mama, huyu sio chizi.
Sasa hivi sio mtoto, huyu sio mtoto.
Sio mtoto kivipi?
Mtoto ana mke na ana familia yake, mtoto.
Huyu ni mtoto, huyu ni mtoto tena ni mjukuu. Ana familia yake, sio familia, mimi sio familia yake. Ana ya kwake yeye.
Mama, usimkosee
Sasa
Kwa hiyo ni mtoto kwangu.
heshima mpenzi wako mama.
ngoja, hata hapa nimekuuliza.
Sasa unataka nikubali kitu ambacho sijafanya?
Sasa hata hapa nimekuuliza, umekubali?
Nitakubali kitu ambacho sijafanya?
Hiyo simu umekataa kwamba hata message hapo.
Baba, samahani, mimi naomba niondoke. Kwa sababu huyu naona ni udhalilishaji.
Sasa mama unaondokaje? Hebu tuweke wazi.
Huu ni udhalilishaji. Haiwezekani mimi niambie kwamba natembea na mtoto mdogo kama huyu. Kweli?
Mtoto wako uko wapi?
Mama, huyu ni kichaa huyu.
Kwani umemchukua?
Huyu kijana ni kichaa.
Hapa kuna kitu hapa bwana.
Ungejua kuna mtoto ungemchukua.
Hapa kuna njama.
Njama ya kwenda.
Njama ya nini mama?
Zako unazozifanya wewe zitakufika mwisho.
Njama ya nini? Mwisho wa nini?
Eh. Hizo unazonifanyia mimi itakufika mwisho.
Mwisho wa nini?
Utaona?
Sawa. Kaka, yalikuwa ni mapenzi tu juu juu au mapenzi deep?
Ilikuwa ni mapenzi deep kwa sababu nilikuwa tayari nishatokea kumpenda na alinipenda, alafu alikuwa ananisaidia pia.
Asante. Asante.
Sasa hivi familia yangu ya mimi na mke wangu na watoto tunaishi vizuri kupitia yeye. Kwa hiyo nilikuwa
Kwa hiyo kuna vitu yasha kusupport.
vingi sana sana kaka.
Unaweza ka mention vichache.
Kama pikipiki ambayo natembelea sasa hivi ni pikipiki yangu kabisa, sio mkopo. Nilikuwa nachukua mkopo akaniambia hiyo niachane nayo. Kwa hiyo nilikuwa na pikipiki karibia tatu hivi. Sasa hii ambayo natembea ni ya kwangu. Hizi zingine ndio nimechukua mkopo hivyo na hivi, alafu analipa yeye. Kwa hiyo bila tukapata pesa yangu, wala baadaye wakapata pesa wakanipa mimi.
No.
Sasa yeye kukiwa
No.
Wewe nyosha maneno.
katika shida ambayo imetokea, namwambia yeye ana clear.
Anyoshe ndio hayo. Anyoshe wapi? Hela zimeisha, sijui mara sijui mara.
Mama, ni kweli?
Kumbe zinaenda malipo.
Mimi sikubali Sija.
Umemnunulia huyu kijana pikipiki?
Nimnunulie pikipiki mimi mwenyewe nakuja na kodi zingine, ningemnunulia pikipiki ningekuwa na
Mama, hapo ungesema tu ukweli sasa.
Hakuna ukweli wowote hapo, hamna ukweli wowote.
Kwani sio mkweli? Mbona haya
Mama, unamkosea heshima mpenzi wako.
Ukweli wowote hamna.
yanaongeleka haya, mbona ni rahisi tu kwamba ni kweli mume wako
Eh? Yanaongelea.
Mama, mama, mama,
kwamba unanikosea kweli.
Hivi mimi naweza kutembea na mimi siwezi kuwa na mapenzi na mtoto mdogo kama huyu.
unamkosea heshima mpenzi wako unajua. Sasa huyu sio chizi.
Kwa hiyo unakuwa na wakubwa wakubwa.
Wewe ni mtoto.
Mimi si mume wako, wapo wale wengine ambao nataka wale wakubwa wakubwa wadogo hapana.
Bwana Baba John, tusidhalilishane.
Ni wewe umejidhalilisha mke wangu, mimi nakuheshimu tena nakuvalisha nakuvalisha.
Naomba unilindie heshima yangu tafadhali. Tafadhali. Nilindie vile ninavyokulindia wewe, tafadhali.
Sasa ni si ndio wewe unaoyafanya sasa?
Nakuheshimu sana.
Wewe unashindwa kuniheshimu. Unaniheshimu kwa njia hii? Unatembea mpaka na watoto. Sasa boda boda kituo chote kila unajua wewe ndio nani? Ala, Wewe.
Wanakuita mshangazi mama.
Hey, sugar mami unapita na unasema umepata.
Ni sugar mami na wewe.
Kwani huyu amefanya nini? Mbona usemi?
Yeye naye ana yake.
Yapi?
Sasa hapa ni sehemu ambayo kama ana yake naye yamwage.
Kale kajukuu kako.
Hatuna upande.
Yapi?
Mjukuu wako le.
Sasa wajukuu si wajukuu wangu.
Ana mjukuu wake.
Na mila za kwetu.
Unapotaka kwenda kukiri kitu kwa Mwenyezi Mungu, sema na la kwako ili Mungu naye akutoe, omba na wewe sabahani yako. Kwa hiyo ndio hivyo, maana mimi hizo tabia zake kwa kweli.
Mzee, ni kweli kuna makosa unamfanyaga huyu mama pia?
Haya makosa mimi hata siyaelewi. Mimi nilichofikiria kwa sababu amenidhalilisha. Yaani kijiwe kizima anatembea na vijana wanajua kabisa.
Lakini wewe pia mama anasema kuna changamoto zako pia.
Ni hisia zake tu. Lakini kitu kizuri kwamba kile kijana amethibitisha na yeye amekubali kwamba amenidhalilisha hivyo. Mimi naona ni bora tuachane tu.
Mwachane.
Yeye aendelee na hao vijana.
Sasa mbona mzee umeenda mbali sana?
Sasa kama naweza kutembea na watoto wadogo kama nifanyaje?
Au ni kweli kwamba mama umefanya kitendo hiki afu huyu unamsingizia?
Unasemaje kwanza sasa?
Yaani kutokana na dharau ulioifanya ukanidhalilisha mbele ya kijiwe kizima, wanajua kabisa hata maficho hamna mama. Mimi umenidhalilisha sana pale mpaka umenivua nguo. Kwa hiyo ni bora tuachane tu.
Hebu kwanza naomba kwanza utulie.
Tuachane.
Naomba kwanza utulie. Tunaachana vipi?
Kila mtashike lake.
Ile miradi tuliyofanya na kuwaje?
Wewe una kitu pale.
Unasemaje?
Una kitu pale.
Wewe usinichanganye.
Ha, wewe acha.
Usinichanganye.
Una kitu.
Sina kitu.
Eh.
Wewe umenitoa kwetu, ulikuwa na kazi wewe. Kama umepata kazi tuko mimi na wewe. Kila kitu ulichonacho pale tuko wote. Alafu unakuja kuniambia eti sina kitu.
Wewe ulinikuta kwa nyumba ya kupanga?
Sina kitu. Sina kitu.
Si nilikuwa umekuta na nyumba yako.
Sina. Una nyumba yako sio umejenga chumba kimoja. Mpaka umemaliza umenunua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Sasa si nyumba.
Si tuko wote.
Eh.
Sasa utasemaje sina kitu?
Sisi ndio kwa nafanya kazi.
Sasa sikiliza mzee, tulia.
Eh.
Kama ni yule mwanamke ndo anakuchanganya mpaka unakuja kusema kwamba mimi na mimi uniache wewe.
Ah, sina mimi. Eh.
Unaponiacha baba, ujue tunafanya tu hivi pa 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 basi.
Na nani?
Lakini kwa hivi ndugu yangu sitoki.
Na nani? Papo hapo na nani?
Na wewe ndio nakwambia kwa pale sitoki.
Ah, we subutu yako. We hapa upati kitu. Endelea tu na yule kijana. Asitajiri kwanza umemnunua pikipiki. Umeshiba hizi pikipiki mbili zote.
Sasa mzee, kwa nini sasa ufikie uamuzi mpaka wa kuachana?
Kanizalilisha mzee mzima na nazalilika kwamba huyu wengine mume mwenzake huyu.
Hebu kwanza usinichanganye.
Wewe.
Huo uzalili nilokufanyia mimi ambao wewe hujafanya wewe ni upi?
Nimezalilika.
Uzalili ambao hujafanya wewe. Usinitibue mizimu ya Kimanyema. Unanijua vizuri eh? Unanijua vizuri eh?
Hilo kama ulijua, uliwahi kuniambia hilo swala kwamba kunasikia kuna hilo?
Kwa hiyo mpaka unataka kila mtu akae anatangaza anasema sema tu.
Ah, kuniambia mimi.
Kila mtu anasema kila wakati niseme.
Kusema na mimi, ungesema na mimi.
Kila wakati niseme.
Na mimi ningesema ndio kwamba mume wangu mbona yuko?
Sikiliza sana nakwambia hivi, kama wewe unataka kuniacha sababu ya wale wanawake sitoki. Kama ni sababu ile mama vikoba na nakushawishi mimi nitoke aingie mle ndani sitoki. Baba habari usikii. Yaani ikukae kabisa kichwani na itulie.
Aha.
Sitoki.
Kwa nini?
Hiyo ndo nakwambia.
Kwani hapa kwenu? Una kwenu?
Sina kwetu eh.
Eh.
Sina kwetu eh.
Nitakupeleka kwa mimi.
Ulivyoenda kunibeba ulijuaje?
Ninakupeleka.
Sasa siondoki.
Kwa dharau hiyo.
Yaani
Mama,
Mama, hapo unamkosea
usinichanganye nakwambia.
unajua nakuheshimu.
mume wako mama.
Sikiliza, sikiliza.
Usinichanganye. Yeye mwenyewe ndo
Unamkosea mume wako.
Usinilazimishe
anakosea.
Mama, unamkosea mume wako.
nikuoe.
Unataka kunioa mara ngapi?
Mama, usifanye hivyo, hapo unamkosea mume
Mara ngapi?
Sasa hii ndio nini?
wako.
Unajua mke, nimekuambia tukaongea nyumbani tutaki.
Mengine yote unataka wewe. Mzee mzima ovyo, tukaongee nyumbani, tukaongee nyumbani. Tukaongee nini?
Tulikuwa tukamaliza nyumbani.
Wewe usinichanganye.
Mama, hapo unamkosea mume wako.
Anajikosesha mwenyewe, anajikosea mwenyewe da.
Yaani hebu fikirie.
Basi hata kama mnafikia maamuzi, alafu mzee utasemaje wewe hamna kinacho, kwani wewe hajakuta na kitu chochote?
Yaani mimi yeye anachokidai ni kitu ambacho mimi ndio nakishangaa.
Sio ninachokidai ana mwanamke na asibishe. Unataka kuleta ubishi?
Ndio wewe mwanamke ambaye sasa amezaa naye.
Kwani mimi sijui?
Huyo mwanamke kitu anaweza akathibitisha kama alivyothibitisha hapa.
Kwani mimi sijui? Aitwe na anamuita muita mwenyewe.
Ah, umuite tu tumuite
Tukimuita wewe mwanamke mzee akithibitisha kwamba una mahusiano naye.
kwamba mimi naye. Akithibitisha basi ndio nitajua kwamba kweli labda ni kweli, lakini
Mama, ni kweli huyo mwanamke yupo?
Ni kweli. Ni mwanamke, nina uhakika kwa sababu yeye mwenyewe anatamkaga kwa mdomo wake.
Una uhakika mama?
kwamba
Huyo mwanamke.
Ndio nakwambia hivyo. Wewe unarudiaga umelala umechoka, simu yako ukilala unadondosha, nasomaga message mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
hiyo message za nani?
Za nani? Bwana usitupotezee muda.
Sasa mimi nasema
Tutoa simu yako na jina la ule mwanamke lipo. Na wewe mwenyewe unajua.
wewe simu unasema usishiki simu yangu. Wewe sasa umeshika nini tena?
Si ya nini?
Sasa ulikataa hapo kwa sababu
Mzee, ni huyo mwanamke alikuwa una mahusiano naye?
Wewe usishika kwangu. Wewe usishika kwangu.
unajua wale wanawake jirani pale walinishauri kwamba Mke mruhusu aende kwenye vikoba. Nikamwambia vikoba mnaenda kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kutafuta hela. Sasa mimi hela zipo, aenda katafuta za nini? Nikamwambia, akasema tunataka tuwe kwenye kundi letu, maana wanaingia watu 10. Sasa mimi ile hali ya kuja nyumbani akishindwa kurejesha marejesho, waanze kupika wanapiga kingoma nyumbani, sikuitaka ile. Nisema mke wangu tunajitosheleza. Sasa yeye aliona tunaongea vile, akaona huyu atakuwa na mahusiano naye. Lakini kwamba mimi
Ni kweli mama?
Kwenye vikoba, sikiliza babangu, kwenye vikoba wako wanawake wengi, vikoba si wanawake. Wanachama 30, nikamwisia tu mtu mmoja kwa nini? Wanachama 30, kwa nini mwisie mtu mmoja?
Ana namba zake?
Unayo namba zake mwanamke?
Mwanachama mwenzangu. Lazima niwe na namba zake.
Mwanachama mwenzako.
Tuko wote vikoba.
Kwa hiyo mkimpigia simu anaanza akasema mimi ni mtu wake.
Asiseme, usimuulize kwamba sijui ni mke afike hapa hapa.
Aha, sawa.
Upo tayari mzee?
Na mimi niko tayari, sina wasiwasi.
Mama upo tayari?
Wewe mwanaume wewe.
Au mama umetunga kweli?
Siwezi kumtungia.
Ngoja aje.
Basi sikia, mpigie wewe mwanamke. Si mwana kikundi mwenzako? Simu yako hii hapa. Mama, si mwana kikundi mwenzako?
Mwana kikundi mwenzangu.
Mpigie. Hebu mzee nikuweke mic mzuri, maana tunaenda pa kunoga. Si mwana kikundi mwenzako mama?
Ndio.
Sawa. Bwana mtazamaji, anapigiwa mwana kikundi ambaye anasemekana pia ana mahusiano na huyu mzee. Mzee anataka kuachana na mke wake kwa sababu hii, ila mke anataka kujitetea. Mpigie. Mweke loudspeaker au muombe tu bwana. Na umemsave msaliti vikoba jamani. Amemsave msaliti vikoba. Msaliti vikoba.
Kama unawasaliti kwenye vikoba kuna shida.
Ni amekusaliti kwenye mambo ya vikoba.
Ni msaliti. Ananisaliti mimi lakini kwenye vikoba anafanya ananichekea. Kwa unafikiri mimi sijui, najua kila kitu.
Basi sasa mama atasikia. Uzungumza naye muombe aje kama ataweza.
Halo. Safi kwema? Salama, ujambo?
Jambo tatizo.
Salama, nilikuwa nakwamba leo kwenye vikoba kuna dharura kidogo.
Vikoba?
Kuna dharura kidogo, kuna mwanachama amepata matatizo. Kwa wamesema tukusanyike kidogo ili tujue namna kumsaidia mwenzetu.
Hapa tunapokutana.
Ngoja nitakuelekeza kidogo.
Pale tunapokutana.
Na ngoja nitakuelekeza kidogo. Wewe jiandae dakika 2. Na hapo.
Ndio huyo.
Eh.
Ni mwana, kumbe ni kweli mwana kikundi mwenzako.
Mwana kikundi mwenzangu.
Mzee, ni kweli umefanya kitendo hicho mzee Mapunda?
Mimi nimkatalia kwamba sikane. Sasa sijui wameenda kukutana wapi, mimi wanajuana wenyewe.
Unamjua lakini huyu mwanamke?
Huyo mwanamke? Akija hapa labda nitamtambua, maana simjua na msema.
Maana una wanawake wengi ambao wengine hawakumbuki.
Hivyo mzee, hii namba iko kwenye simu yako sipo hii?
Hii.
Tukisearch hapa huko kwenye simu yako haitaonekana wewe.
Hamna.
Wewe
Lete mzee tuangalie kama kweli hamna. Sasa humu na search vipi humu mtazamaji? Humu sasa mzee, humu ndo umesema namba.
Kwenye chaji kule. Kwa kwenye chaji ile. Hebu ile simu ni hata tu. Anayo ehe. Ah, sawa.
Sasa mzee hapa hii na search wapi?
Angalia humu kwenye hii hapa. Hii hapa. Wanawake wengine wanaona dogo.
Mama, itaje hiyo namba kwanza tuone kama ipo.
Hawana tadogo.
06 87 53 13 31.
Unaweza kurudia tena?
0687.
Inatosha. Hiyo namba inaonyesha haijaseviwa mo. Na hata kwenye message zao hamna kitu.
Mjanja huyo. Kafuta. Amefuta.
Nifute kwa nini?
Kwa sababu umejua unakuja kuleta nani makesi mengine ndio umefuta.
Mimi nakumbuka kuna siku moja tu alipiga
Ni mjanja.
Ana namba ngapi kwa mwanamke?
Mimi nayofahamu ni hii. Hebu jaribu kuipiga kwa sababu namba za mtu wake anazijua vizuri.
Sasa tukipiga hii tutaharibu. Huyu mwanamke anaweza akajua akahisi kuna kitu. Kwa nini wewe usimpigie ukamwambia tayari aje?
Basi ngoja.
Wewe umeongea naye umwambie kuna jambo na amekubali, mwambie tu aje.
Sawa.
Mzee, ni kweli umefanya kwa kitendo?
Ngoja nimpigie.
Eh?
Atathibitisha kama nimefanya.
Kwamba huyo mwanamke ndo atathibitisha.
Kwamba mimi kweli huyu ni mtu wangu. Alafu niambie tuli wapi na wapi, ataeleza.
Sawa. Sawa, utafika.
Halo.
Niambie mami.
Kikao kipo Sinza huku.
Sinza.
We sogea sogea hapo. Usogea alafu mpaka Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Remi. Mbona nimwambie tu Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Remi kuna nani, kuna shughuli moja tu. Wewe request Sinza kwa Remi. Umesikia? Request Sinza kwa Remi kwa McCloud. Kwa Home Cloud. Cloud. Home Cloud.
Nitangaze au ndo sasa hivi?
Be?
Sasa hivi au saa ngapi?
Sasa hivi ili tuwe kurudi majumbani ndugu yangu.
Sawa shoga yangu.
Kumbe ni shoga yako.
Na shoga yangu ana hata haya.
Kumbe ni shoga yako.
Sio shoga yako.
Sina hata ushoga naye.
Ni kweli mzee una mahusiano naye?
Huyu ndio ana mahusiano kwa sababu ni shoga yake, wanaenda wote kwenye vikoba wanarudi kama hivi wanavyoitana. Sasa mimi sina matatizo gani?
Sawa, sikia mzee. Naomba uingie chumba kile pale, kile mkono wa kulia.
Sawa.
Alafu tusaidie kufunga na huo mlango. Naomba mic yangu usaidie samahani. Ah, simu acha, unaweza kumwambia asije. Ingia hapo mzee. Sawa, utakaa na huyo jamaa. Ingia mkono wa kulia hapo, tusaidie kufunga mlango. Kwa hiyo ni kweli mama huyo mwanamke ana mahusiano.
Yaani huyu baba ni mchafuzi wa ajabu. Mambo mengine unajua wanaume ndio wanaharibu ndoa. Mwanaume mwenyewe ndo anafikia hatua kuharibu ndoa. Baba huyo ni mchafuzi mpaka na mimi nimejaribu kufanya vitendo kama hivyo ni kwa sababu yake. Unajua mtu unajikuta unaingia ile hasira, mwisho unaenda kufanya kitu ambacho hukutegemea. Umeelewa? Huyo mwanamke ni mtu wake, na kwa taarifa ninavyosikia kwamba amezaa naye na pia tena ana kitoto kidogo.
Serengeti Boys au Serengeti Boys ni wa kiume?
Hicho sijui niseme kinini, sijui kama Kitoto na yeye ndio vitoto vya 2000.
Au mtoto 2000. Mtazamaji, tunamsubiri huyu mke ambaye anakisiwa ni kuwa mchepuko wa mzee wetu mzee Mapunda, tuthibitishe kama ni kweli au la. Mimi naitwa Top Content Creator Ivan Oneseven. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.